Namshuhudia mke wangu.
Mke wako ni huyu, kaa naye karibu baba. Haya, tuambie.
Huyu ni mke wangu.
Aha. Watu wengine wanakufahamu hapa, wanakufahamu.
Nimemuoa. Ndugu zake wako wakisisi wako wengi sana wako hapa.
Pigia Yesu makofi. Haya, tuambie.
Mimi huyu mwanamke nimemuoa 2015.
Ndio.
Baada ya kumuoa alikuwa mzima kabisa kutoka kwao.
Wakati unamuoa.
Nikahamia Singida, hapa Singida mjini kutoka kijijini.
Ndio.
Nikaanza biashara zangu za minadani. Baada ya hapo akaanza kuanguka baada ya kujifungua mtoto wa kwanza.
Kaanza kuanguka.
Kaanza kuanguka.
Kifafa.
Lakini nilipoenda hospitali wakaniambia sio kifafa ni degedege. Sasa sijajua hiyo degedege ni nini, sikujua. Nikazunguka sana, hamna mganga nisiyomjua.
Hakuna mganga usiyemjua.
Yaani mimi kila kitu nilikuwa nikitembea nikiambiwa milioni 1 mimi nikutoa tu.
Kwa waganga.
Kwa waganga.
Mbuzi ulipeleka?
Mbuzi wamekula mpaka na kuku. Mpaka na kuku wamekula.
Hebu sema hawatakula tena. Sema hawatakula tena.
Baada ya hapo kupita kwa waganga, mama mkwe wangu alikuja akaniambia, mwanangu umechoka sana, nakuonea huruma.
Ndio.
Kwa sababu umezunguka sana we kila siku silali kwa amani. Ikifika usiku anaanguka.
Ndio.
Kwa mwezi ni mara 3. Mama mkwe akaniambia, mwanangu nimefungulia
Ndio. TV.
TV inaitwa Mwamposa. Mwanangu usikate tamaa, nenda kwa Mwamposa. Siku 6 nikamwambia mama mkwe, na wewe njoo, nenda na mtoto wako, mi bado niko bize. Huo ulikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana.
Ukamwambia nenda na mwanao.
Nikamwambia nenda na mwanao, mimi natoa hela. Kama kwa waganga nimetoa, kwako nishindikane kutoa? Nenda na mtoto wako.
Ndio.
Wakatangulia kwenda Kawe.
Aha.
Walipofika Kawe, akachukua mafuta na maji ya upako.
Ndio.
Baada ya kurudi, mke wangu akaendelea salama. Baada ya hapo, mimi mwenyewe nilikuwa nikiumwa.
Akapona yani kabisa.
Akapona Mpaka sasa.
mpaka leo.
Right now is our time to